Kilichobakia ni kwa serikali. Umesikia saizi kuna mpango wa kujenga uwanja kule Arusha. Kwa hiyo saizi yani tukiendelea kusema tunapiga piga kelele haitokuwa na maana yoyote, yani pasipokuwa kuonekana vitendo. Serikali imesema inakarabati uwanja ambao upo Arusha na ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika kwenye michuano hiyo ya AFCON ya 2027. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba jana kumetoka taarifa ya kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na ratiba ambapo AFCON itakuwa inachezwa. AFCON itaondoka kutoka Januari itakuja Juni na Julai.
Sasa mbona si itaingiliana na baadhi ya michuano mingine? Itasumbua
Haitoingiliana na michuano yoyote kwa barani Afrika, ila kwa Ulaya kule.
kwa Ulaya.
Na hapo ndo sasa nataka nije kuambia watu kuhusiana na hili tukio. AFCON kupelekwa Juni na Julai sio mara ya kwanza. Niwakumbushe watu, AFCON mara ya kwanza imeanza mwaka 1957 na ilianza ilikuwa ni nchini Sudani na ilikuwa inashirikisha timu nne. Timu ya kwanza ilikuwa ni Misri, lakini timu ya pili alikuwa ni Sudani mwenyewe, kuna Ethiopia pamoja na Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini kwenye michuano ya kwanza kabisa ya AFCON aliweza kujitoa, zikabakia timu tatu ambayo ilikuwa ni Sudani, Ethiopia na Misri. Mshindi aliyopatikana kwenye huo mchezo alikuwa ni Misri. Fainali ya pili ikafanyika mwaka 1959 ambapo ilikuwa ni nyumbani kwa Misri. Hapo Ethiopia alikuja akachukua ubingwa. Baada ya hapo timu zikaongezeka kufikia mwaka 1968, mfumo pia ukabadilika. Mara ya kwanza kumbuka ulianza mwaka 1957. Ilikuwa ni katika namba hizi tunasema ni odd number au ni namba witiri. Ikaja ikabadilika kwenda katika namba shufwa. Rasmi ni mwaka 1968. Kuanzia mwaka 1968 AFCON ilianza kucheza katika ile namba shufwa, yani namba zinazogawanyika kwa mbili.
Kwa mbili.
Ina maana mwaka 1968, mwaka 1970 hapo ikaanza kuendelea. Timu baadaye zikaanza kuongezeka kutoka timu 4 mpaka baadaye kutoka timu 8. Kumbuka mara ya kwanza hili kombe lilikuwa linachezwa na timu ambazo zimepata uhuru, ambazo hazitawaliwi na mataifa mengine, kwa sababu kwenye miaka ya 1960 na nchi zilikuwa bado nyingi hazina uhuru. Mwaka 1980 Tanzania tukashiriki kwa mara ya kwanza, lakini kuanzia kwenye mwaka kwenye miaka ya 2000 na timu ziliongezeka kutoka timu 8 mpaka zikaja timu 16. Timu 16 baadaye zikaongezeka mpaka sasa hivi tunapata idadi ya timu 24, na sisi Tanzania tumepata bahati ya kushiriki mara mbili katika miaka hivi karibuni kwenye kizazi cha 2000 kuja juu. Sasa kitu kikubwa ni kwamba tarehe 20 Julai walitangaza kwamba AFCON itahama kutoka mwaka 2013. Hapa wakasema AFCON itahama na ilifanyika Juni 20 mwaka wa 2017. Kwa hiyo 2017 AFCON ilichezwa kipindi ambacho ni cha Juni. Na tujiulize kwa nini 2012 AFCON ilichezwa na 2013 ilichezwa katika mwaka ambao katika namba ambazo zimebadilika kutoka shufwa kwenda witiri. Yaani katika namba ambazo zinagawanyika kwa mbili mpaka katika mwaka ambao ugawanyike mwaka 2013. Wenzetu kule ambao wanatuendesha walisema kwamba kucheza AFCON katika kipindi cha namba shufwa inakuja kuingiliana na FIFA World Cup, michuano mikubwa ya kombe la dunia.
Ndio.
Kama utakumbuka mwaka wa 2010 akati AFCON inachezwa nchini Afrika Kusini, kabla ya hapo mwezi Januari AFCON ilichezwa Angola. Kama utakumbuka AFCON ilivyochezwa Angola ndio mara ya mwisho Misri kuchukua ubingwa wake. Ilichezwa Januari. Na hapo hapo kabla hiyo michuano ya AFCON kuchezwa Januari kulikuwa kunahitajika, enzi zile kulikuwa kuna kombe la mabara ambayo ilikuwa inachezwa kabla ya FIFA World Cup. Yaani kabla ya kombe la FIFA kunakuwa kuna michuano ya kombe la mabara. Sasa katika michuano ya kombe la mabara ilikuwa inahitajika atoke bingwa wa michuano aende kucheza kombe la mabara. Kwa hiyo kulikuwa kuna muingiliano hapo. FIFA akasema hapana, ondoeni hiyo kwa sababu inaingiliana na nini? Na michuano mikubwa ya FIFA. Akaondoa kutoka kwenye ile namba witili witili kwenye namba shufa shufa wakaenda kwenye namba witili. Ikafanyika 2013, ikafanyika 2015, ikafanyika 2017. Sasa wakabakia pale pale kwenye kile kipindi cha Januari. AFCON ifanyika Januari 2017 ndio ikahama kutoka kwenye kufanyika Januari mpaka Juni. Utajiuliza kwa nini waliondoa hapa Juni? Ni kwamba kuna michuano mikubwa pia Ulaya inafanyika ya mataifa. Katika hilo wenyewe wanategemea waangaliaji au watazamaji wengi, soko lao kubwa watalipata wapi? Afrika.
Kwa hiyo kipindi ambacho AFCON inachezwa huko Afrika, wenyewe hawataki tazamwe na watu wengi zaidi duniani. Ila sisi wanataka bidhaa zao au michezo yao itazamwe na watu wengi. Hiyo ndio saikolojia ambayo unakuta wazungu au tuseme wale wadhamini wakubwa wa biashara barani Ulaya wanataka sana michuano yao iende au ligi yao ipendwe sana kuna muda kuliko sisi ambavyo tunafanya. Hiki ndio kitu ambacho kikubwa watu wanatakiwa wafahamu. Lakini jana huenda wamefikia kwa sababu wameona athari yake. Sasa wachezaji wengi ambao wanacheza soka barani Ulaya, wengi asilimia kubwa unaweza kusema kama 30 hivi wanatoka Afrika. Ukiangalia katika michuano ya AFCON iliyofanyika msimu huu, Ufaransa ni miongoni mwa ligi ambazo ziliathirika sana. Wachezaji wengi sana wa Kiafrika wanacheza Ufaransa. Ukiangalia wachezaji takriban 20 wanachezea ligi ya Ufaransa, lakini pia ligi nyingine Ubelgiji. Ukiangalia Uturuki pia kuna wachezaji ambao wanachezea huko. Kwa hiyo wengi waliondoka na ligi zinapunguza ladha. Hata Uingereza yenyewe pia mchezaji mwenye quality kubwa kama Mohamed Salah aliondoka. Kwa hiyo ligi kuna muda fulani vinapunguza testi na ile ladha ya kiushindani. Kwa hiyo wameona okay, sawa, tuwaachie jambo lao wafanye kwenyewe na ndiye. Ila naona pia kama haitokuwa na mashiko. Huenda ipo siku tena tutarudishwa Januari, kwa sababu CAF wamekuwa hawana msimamo sana katika matukio yao, na hii inaleta athari kubwa sana kwa timu zetu za taifa.
Kwa ufafanuzi huo Shalom, kuna namna fulani ambayo naweza nikasema mimi nimeshiba.
Umeelewa? Sasa kwa mfano katika hii miaka ya shufa shufa inayogawanyika kwa mbili, 2010 ilifanyika FIFA World Cup. 2012 ilitakiwa tucheze sisi, ina maana tena baada ya AFCON 2010, AFCON 2012. Unachezaje Juni wakati Juni yeye kule Ulaya kuna kombe la UEFA Euro ya mataifa? Kama utakumbuka Hispania ilikuwa bingwa. Unaendaje kucheza huku mnacheza mataifa Afrika, kule wanacheza mataifa Ulaya? Wenzenu watakubali?
Twende chimbo. Twende chimbo.